Pale alipofikia SNURA, SNURA anaitwa eh? Pale alipofikia na maamuzi aliyofanya, Mungu atamsamehe hata kama wataendelea kuangalia zile picha. Madhali kaonyesha nia ya kuchukia alichokifanya, nia ya kuchukia madhambi aliyoyafanya, kuanzia pale Mwenyezi Mungu ameshampa ulinzi. Otherwise abadilike mwenyewe kwa njaa baadaye kama walivyobadilika waliopita kabla yake. Anaapa, nalia, mimi sitaki tena mziki. Mwisho wa siku anarudi anasema nina madeni, sina mahala pa kusaidiwa. Hiyo itakuwa hoja nyingine. Lakini nataka niseme kwa alipofikia SNURA, Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye, na sisi kama viongozi wa dini tunamuombea sana dua. Sasa kinachouza sio mziki, ni uchi. Manake wanaokuandaa wanakuambia kwa slogan ya kuimba, ikiwa tatizo ni kwamba ukivaa stara ukiimba mziki, mziki hauwezi kuuzika. Tafsiri yake shetani ameutumia mziki kuwaweka uchi wanawake. Shetani anawatumia wanamume waridhike kuwaweka uchi wanawake kwa kigezo cha mziki. Sasa kama mziki hauziki, sasa swali linakuja, yule anayeangalia mziki anauangalia mziki, anauangalia uchi wako. Ikiwa anauangalia uchi wako, maana yake nini? Maana yake wewe umetengenezwa kuwa tangazo la utupu wako. Yaani umeuza utupu wako na thamani ya utupu wako kwa gharama ndogo ya kulipwa kwa ajili ya mziki. Hivi mwanamke mwenye akili timamu anaweza akauza utu wake, utupu wake kwa milioni 10, milioni 20, milioni 70? Milioni 70 iwe na thamani ya utupu wako, video ambayo itaangaliwa katika maisha yako yote mpaka unakufa. Kuna watakaofuta kwa kukuhurumia na kuna ambao wataendelea kuitazama wakusifu unavyokata kiuno wakati uko kaburini. Unamjibu nini Mwenyezi Mungu? Katika hili tusitafune maneno. Mabinti wa Kiislamu wamuogope Mungu. Huyu uliyemtaja jina lake mimi simjui, lakini huyu uliyemtaja katoa mfano hai sana, na ile ni rehema ya Mungu tu pale alipomfikisha, si jambo dogo. Niliwahi kusikiliza mtu mmoja anasema katika mitandao ya kijamii, binti mwingine anasema kama mziki umeacha wewe, acha wewe tu, usitulazimishe sisi tunatafuta riziki zetu kwa kutumia mziki. Inawezekana unatafuta riziki kwa kutumia mziki, lakini ni njia halali Mungu anaitaka? Madhara ya hicho unachokifanya unayajua? Mziki unakusanya dhambi nyingi. Katika mziki kuna ulevi, katika mziki kuna zinaa, katika mziki kuna uongo, katika mziki kuna usengenyi. Yaani mziki unabeba dhambi zaidi ya 7. Kuna watu kwenye mziki ndio wanapata mademu wa kuzini, wewe ndio unakuwa sababu kwa kuwakusanya. Kuna watu katika mziki kuna wanapata bia za kulewa, wewe ndio unawaandaa watu kunywa konyagi, gongo na viroba. Kuna watu katika mziki watasengenya, yani watakaa wamseme mtu mwingine, wewe ndio unakuwa sababu ya usengenyaji. Na dhambi zote hizi nilizozisema ni katika dhambi mbaya, dhambi zenye kuangamiza. Kuna watu wanacheza mpaka kaumiruti, wanalawitiana, kwa sababu humo ndo wanakwenda kununua wanawake ambao wanacheza tu nyuma na mbele bila wasiwasi wowote. We ndio unayofanya hayo yote. Sasa mziki inaweza kuwa chanzo kikubwa cha madhara katika akhera. Katika hili sitaki kutafuna maneno. Vijana inaweza kuwa ni njia yao bora ya kufanya ajira, lakini inaweza kuwa matokeo mabaya ya akhera yao. Ni vizuri basi kutafuta njia ya kufanya mambo haya haste haste, angalau kuweka kiwango cha hofu ya Mungu katika maisha yako, ili siku ukikutana naye uwe na cha kujitetea.
Niliona mwanamuziki huyu baada ya kusema anaacha sasa, anaacha mambo ya muziki, anaacha mambo ya dunia, akaomba picha zake zifutwe, lakini watu walikuwa bado wanamwataki kwamba wewe unaombaje hivi, sisi vitu vyetu tayari tunavyo, na watu wengine ndio kwanza wakaanza kwenda kwenye mitandao kwenda kuangalia sasa video zake kipindi hicho akiwa anaimba. Labda hii labda huyu inasababishwa na nini sasa watu kuanza kumkumbuka, kumwangalia vizuri?
Unajua shetani yuko kazini, eh? Shetani yuko kazini, na shetani ana jukumu kubwa na timu yake katika kumpoteza mwanadamu kuliko wanadamu wanavyojipanga kujikinga na shetani. Kanuni ya mwanadamu, anapenda zaidi kinachokatazwa kuliko kinachoruhusiwa. Ndiyo maana kanisani na msikitini bure, lakini baa na gesti kwa hela watu wanajazana. Kanisani na msikitini watu hawaendi. Ni rahisi sana kuona uwanja wa mpira umejaa kwa sababu ya mechi ya mpira, Lakini ngumu sana kuona uwanja umejaa kwa sababu ya ibada, kwa sababu kinachokatazwa watu wanakipenda zaidi kuliko kinachoruhusiwa. Chochote cha kuruhusiwa Mungu alichokiruhusu mwanadamu hicho anakiona ni tatizo, na chochote Mungu amekikataza mwanadamu ndio anakitamani. Yule dada aliposema futeni picha zangu, shetani yuko kazini kuanzia pale, anataka kuwashawishi watu waone aliyokuwa akiyafanya. Lakini kuna kanuni moja katika Uislamu. Pale alipofikia SNURA, SNURA anaitwa eh? Pale alipofikia na maamuzi aliyofanya, Mungu atamsamehe hata kama wataendelea kuangalia zile picha. Madhali kaonyesha nia ya kuchukia alichokifanya, nia ya kuchukia madhambi aliyoyafanya, kuanzia pale Mwenyezi Mungu ameshampa ulinzi. Otherwise abadilike mwenyewe kwa njaa baadaye, kama walivyobadilika waliopita kabla yake. Anaapa, nalia, mimi sitaki tena mziki. Mwisho wa siku anarudi anasema nina madeni, sina mahala pa kusaidiwa. Hiyo itakuwa hoja nyingine, lakini nataka niseme kwa alipofikia SNURA, Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye, na sisi kama viongozi wa dini tunamuombea sana dua. Mimi simjui yule binti, lakini wallahi nilipata muda nimesali rakaa mbili kumuomba Mungu ampe imani thabiti, amfishe katika Uislamu, na kama anatamani kumrudisha, kama shetani atafanikiwa kumrudisha kabla ya kufa kwake, basi Mwenyezi Mungu amchukue katika kheri, bora akakutane na mumewe akhera kuliko kubaki duniani.
Haya, sawa kabisa dokta. Lakini wewe dokta, kwa sababu tayari unatibu hivi, lakini vile vile huu unaweza wanasema unasaidia nini ile kwamba kuwasomea watu, kuwatoa jini, kutengeneza mvuto, tulishawahi kuongea. Sasa anakuja mwanamuziki ambaye unajua kabisa huyu akitengeneza mvuto labda ataenda kufanya hayo mambo, bado unaweza ukamsaidia?
Hata akija mtu wa basi msaidie. Yaani hapa wakija watu ambao wanafanya, labda unifiche nisijue wewe unafanya biashara gani, lakini kama unafanya biashara za haramu za wazi, hapana. Yaani wewe changu doo unajiuza, unakuja unataka mvuto wa wanamume ili wakuzini. Yaani mimi nifanye mpango wa kuziniwa? Sifanyi huo ujinga. Na nadhani hii ndiyo inaendelea kunipa heshima katika maisha yangu. Mungu kila siku anaendelea kunifungulia milango ya riziki, anatia baraka. Mbona watu wenye shida wapo na ukiwaombea wanafanikiwa, na wakifanikiwa wanakupa. Mimi sijawahi kumtibu mwanamuziki, sijawahi kumtibu mimi muuza baa, sijawahi kumtibu mwenye kiwanda cha pombe, lakini riziki zinapatikana tena za wepesi. Nikifanya kazi ya dini Mungu ananiletea mtu. Juzi nilikuwa kanda ya ziwa huko, nimezunguka kanda ya nyanda za juu kusini, nimezunguka huko, nimefanya kazi yangu, nimerudi. Wakati niko Mwanza, jamaa mmoja anambia, shida dokta, na jambo langu limekaa vibaya, njoo tumuombe Mungu na kadha kadha kadha. Tumekaa chini, tumemlilia Mwenyezi Mungu. Kanambia dokta, ili jambo kama Mungu atalifungua mimi nakununulia gari. Nikamwambia ahadi hiyo. Kanambia nikifanya ahadi hiyo. Akanambia oh dokta, mimi sijawahi kusema uongo. Alhamisi iliyopita kanipigia simu, jambo liko 70%. Ijumaa kanipigia simu, Ijumamosi jambo litakuwa 80%. Jumamosi likafika 100%. Kaninunulia gari na leo imeletwa Dar es Salaam.
Kumbe inawezekana.
Sio story ya uongo. Kanunua Alphard. Nataka nikwambie kwa Mwenyezi Mungu vipo. Kwani mimi nikusaidie haramu, kwa nini nisaidie halali? Nikusaidie haramu kwa mujibu wa Qur'ani. Surati Yasini, Mwenyezi Mungu anasema katika surati Yasini, Mwenyezi Mungu anaandika kila tendo analolitenda mwanadamu na athari ya tendo hilo itakalobaki baada ya kutendwa. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anaandika ukijenga msikiti unalipwa thawabu, na athari za wanaosali miaka yote umejenga msikiti, Mungu anakulipa thawabu. Lakini Mungu anaandika kwa athari ya kujenga baa, siku uliojenga baa atakuandika kwa siku uliojenga gesti, kwa kujenga gesti, na utaandikiwa athari ya watakaozini mpaka siku gesti itakavyovunjika. Kwa hiyo kama siku amezini 100 kwenye nyumba ile, na wewe umezini watu 100, yani sababu, yani ile dhambi ya kuzini watu 100 naona kuwa nayo. Sasa yani ni mibalaa yote wakati mambo ya kheri hapo. Juzi nilikuwa Kenya, juzi kama wiki tatu zilizopita au mbili na nusu, tarehe nakumbuka nimetoka Kenya tarehe 29, tarehe 30 nimefika kutoka Kenya. Tarehe 31 nikaenda Mwanza, tarehe 1 nikaenda kwenye mkutano. Nimekaa, nimekutana marafiki zangu, tumezungumza, wafanya biashara wakubwa wametoka Uingereza, tumekutana Nairobi, wanataka kufanya biashara na mimi.
kubwa za madini ya dhahabu, wanataka kuja kuwekeza na percentage yangu ipo. Mimi ni kuwa tu kama Mtanzania, kusimama kama Mtanzania. Naamini sio muda mrefu nitamiliki mali nyingi ambayo akili yangu pia haijawahi kugusa katika maisha yangu. Lakini kwa nini ufanye vya haramu na vya halali vipo? Si shauri. Vijana wawe makini sana na akhera. Kufa kupo. Jamani, kufa kupo. Alafu tusidanganyane. Unajua ukifa kama kuku tu, kuna watu wanadanganyana. Ukifa si kama mbuzi tu. Mbuzi na binadamu tofauti. Ndio maana mbuzi haoti. Wewe ushasikia mbuzi anaota ndoto? Haoti. Wala nguruwe haoti ndoto. Ndoto anaota binadamu na jini. Viumbe wawili ndio anaota ndoto. Binadamu na majini ndio anaota ndoto. Na lengo la ndoto ni kukuonyesha mambo ya kispiritual yanavyokuwa. Ndio maana unaweza kugongwa na nyoka kwenye ndoto na asubuhi ukaamka mguu ukawa na kovu. Kwa nini? Na wewe ulikuwa unaota, aliyekugonga akakutia kovu nani? Sa Mungu hana shida na mwili wako. Mungu ana shida na roho yako. Ukifa Mungu anaondoa mwili wa udongo unaoza, anavisha mwili wa roho upate ima adhabu au ujenge kupata mambo ya heri, ulishwe faraja katika kabri yako. Ndio maana mwanadamu katika kuumbwa kwake anapita vituo vitano. Kituo cha kwanza ni kuumbwa roho, Mungu alipoumba roho za viumbe vyote. Kituo cha pili ni kuwekwa katika matumbo ya mama zetu, pale Mungu alipotuweka kwenye matumbo ya mama zetu. Ukimtoa Bibi Hawa na Bwana Adamu, wao hawakupitia kwenye matumbo. Kituo cha tatu ni kabri. Ukishatoka katika kituo hiki cha kuumbwa roho ukaingia kituo kwenye tumbo la mama, kituo cha tatu ni hapa duniani, kuishi katika dunia. Kituo cha nne ni kaburini, na kituo cha tano ni kisimamo. Sasa kama Mungu kakuweka kituo cha kuumbwa roho kimepita, kakuwekwa kituo cha kukaa tumboni kwa mamako kimepita, kakuweka kituo cha kuumbwa cha kukaa duniani unakiona, una mashaka na hivi viwili vya kaburi na unaona watu wanakwenda? Una mashaka kweli? Utakuwa chizi. Hamnazo. Binadamu ambaye haamini kaburi na adhabu zake hamnazo. Binadamu ambaye haamini malipo baada ya kaburi, baada ya kufa ni hamnazo. Ipo. Na Mwenyezi Mungu kutaka kukuonyesha kabrini inaweza kuja adhabu, ndio maana zipo ndoto za kukutisha. Kuna watu wanaota wanapigana. Unaota unapigana kabisa, unaamka unapiga kelele, watu wanakunyanyua, kikushika hivi mkeo kakukunguta kibao au kakunyanyua tu hivi kakutikisa, umeamka ndio unaanza nini? Nilikuwa napigana na nyoka bwana, kulikuwa na jisimba kubwa sana na nipiga makucha, kuna mtu alikuwa ananipiga kisu. Yale mateso uliokuwa unayapata usingizini mpaka unahisi kisu kinakuingia, unataka kutoka damu, unazidiwa, wakati ule mwili wako hata jeraha hauna. Mungu alikuwa anaadhibu nini pale? Mwenyezi Mungu alikuwa anaiadhibu roho, kaivishia umbo la kispiritual, anaiadhibu kukukumbukisha kwamba iko ahera na utakuja kuadhibiwa ukifanya makosa. Kama ambavyo unaweza ukaoteshwa ndoto, unanunua gari, umejenga nyumba nzuri, una watoto wako, una mke mzuri. Ziko ndoto unaumba, umeoa mke mzuri, demu mmoja mkali, unatoka naye uko hospitali, mara umekwenda naye supermarket, umerudi nyumbani mzee, unakula chakula cha usiku, demu mkali mzuri kuliko hujawahi kuishi, mpaka unafika mara unatamani ndoto irudie tena ukutane na huyo demu kwenye ndoto. Lakini ukiamka asubuhi mke huna, uko peke yako tu umekaa, kumbe ulikuwa unazini na jini mahaba. Sasa nataka nikuambie katika maisha siku zote Mwenyezi Mungu ametupa utaratibu wa maisha, tujali na kuthamini.